Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzitaka sala na salam zimfikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na ahli zake na masahaba na wote watakaoshikamana na mwenendo wake mpaka siku ya mwisho. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atujalie nasi tuwe miongoni mwao, amin. Ndugu zangu katika iman, katika mwendelezo wa hadithi zetu katika kitabu cha Al-Arbauna An-Nawawiya tutakuwa na hadithi ya 32. Hadithi hii inaelezea namna ambavyo Uislamu unavyotutaka Waislamu tuwe. Inaelezea namna ambavyo Uislamu unavyotufundisha kuleta amani katika dunia. Pia hadithi hii inatuelekeza namna gani ya kuishi na ndugu zetu, namna gani ya kuishi na majirani, namna gani ya kuishi na jamii iliyotuzunguka. Hadithi hii ya 32 ikielezea kwamba hakuna kudhuru, haifai mtu kutengeneza matatizo na madhara kwa watu wengine. An Abi Sa'id Sa'd ibn Malik ibn Sinan Al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu, kutoka kwa Abi Sa'id ambaye ni Sa'd ibn Malik ibn Sinani Al-Khudri, radhi za Allah ziwe juu yake, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qal, kwa hakika Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema, la darara wala dirara. Hadithi fupi mno, lakini imebeba maana pana, imebeba maelezo ya kutosha. Hadithi ambayo imeelezea mengi mazuri ambayo tukishikamana nayo basi ni sababu ya kufaulu, ni sababu ya kuishi na watu vizuri, ni sababu ya kuonekana ya kwamba tuna Uislamu sahihi. Mtume sallallahu alaihi wasallama maneno yake mafupi anasema la darara, na maneno haya wanawachuoni wameyatafsiri kwa tafsiri pana mno, kwa maana tofauti, lakini zote maana hizi zikiwa na lengo moja, zikiwa na makusudi ya aina moja ya kuto kujidhuru au kuwadhuru watu wengine. Lakini moja katika maana zake ni maana ambayo na tafsiri aliyotoa al-Imamu an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, yeye akasema la darara ay la yadhuru ahadukum ahada, kwamba la darara, hairuhusiwi kumdhuru mtu, kwamba haifai wewe ukamdhuru mtu yeyote, asimdhuru mwenzake. Kisha akasema wala dirara la tadhuru man daraka, akimaanisha kwamba usimdhuru yule ambaye kakudhuru wewe, usilipize kisasi kwa madhara. Mtu kama amekukosea usimkosee pia. Hii ni moja katika maana ya hadithi hii kwamba la dharara, haifai wewe kumdhuru mtu, wala dirara, wala usilipize kisasi kwa kutengeneza madhara pia. Kama mtu kakukosea usimlipe kisasi kwa kumkosea pia. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyozungumza maneno haya, wanawachuoni wengine mbali na al-Imamu an-Nawawi rahimahullahu ta'ala wakasema maana yake la dharara, kwamba haifai kwa mtu kujidhuru mwenyewe, haifai ukajidhuru wewe kama wewe kujidhuru, haifai, hairuhusiwi katika Uislamu. Lakini wala dirar, na haifai kuwadhuru watu wengine. Hii ni maana ya pili. Maana ya kwanza ni kwamba haifai wewe kudhuru watu, na pia haifai kulipiza kisasi katika madhara. Lakini maana yake ya pili kwamba haifai wewe kujidhuru mwenyewe, ima kwa kutumia vitu ambavyo vitaidhuru afya yako au kutumia vitu ambavyo vitaleta madhara katika familia yako. Lakini wala dirar, wala usiwadhuru watu wengine. Hii ni maana ya pili. Lakini maana ya tatu, wanawachuoni wanasema la dharara, wakimaanisha kwamba Mtume akimaanisha kwamba sheria ya Uislamu haina madhara ndani yake, kwamba yale yote ambayo Allah tabaraka wa taala ameyaweka katika Uislamu basi hayana madhara, ni faida tupu. Hata kama wewe utahisi ya kwamba na utaona ya kwamba kuna madhara, kuna matatizo, kuna mazito, kuna mitihani, lakini tambua ya kwamba katika Uislamu sheria zote ni sheria ambazo zina manufaa na hazina madhara kwa wewe. Ndiyo maana la dharara wala dirara, wakamaanisha kwamba haifai kuwadhuru watu, kwa maana ambazo wamepita nazo wanawachuoni wengine. Kwa hiyo zote maana hizi ndugu zangu zinakusudia kwamba haifai wewe kujidhuru mwenyewe na wala haifai kuwadhuru wengine. Aidha haifai wewe kulipiza kisasi katika madhara. Lakini maana ya mwisho ambayo wanawachuoni wameielezea katika maana hizi tunazozikusudia, wakasema la dharara, kwa maana haifai mtu kujidhuru mwenyewe, wala dirara, lakini haifai pia kuvuka mipaka unapokuwa unalipa kisasi cha madhara. Yaani mtu akikufanyia mambo mabaya, akikufanyia madhara, akikufanyia mtihani, tatizo, basi endapo itatokea ukalipiza kisasi, kuwa makini usivuke katika kile alichokufanyia yeye. Kama utaweza kukifanya kama alivyokifanya yeye kwako wewe, basi unaruhusiwa, lakini ikiwa hutoweza, basi ni bora kuacha. Na Uislamu unatuhimiza kusamehe, unatuhimiza kupotezea, kuacha, na Allah tabaraka wa taala ndiye atakayetulipia. Kwa hiyo maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallama kayazungumza, maneno machache, lakini yana maana pana na yana mafundisho makubwa mno. Pia ndugu zangu, kuleta madhara na kuwadhuru watu, Mtume kalikataza hili kwa sababu ni hatari pia. Endapo utajidhuru mwenyewe, kwa mfano mtu anavuta sigara, mtu anavuta bangi, wao vijana wanasema kwamba anauza dawa, anakwenda kununua bangi, anakwambia nimekwenda shamba kwenda kufata dawa, lakini akimaanisha bangi. Hii ni hatari kwa afya. Kwanza ni hatari kwa afya yako mwenyewe, si bangi tu, bali hata sigara pia ni hatari kwa afya ya wale waliokuzunguka. Kwa hiyo haya ni madhara unajitengenezea mwenyewe, pia ni madhara ambayo unaweza kuwatengenezea waliokuzunguka katika jamii yako. Haifai kujidhuru mwenyewe, hata katika maisha ya wale ambao wanaishi katika maisha ya ndoa. Kile ambacho wewe unahisi ya kwamba ni kitu kizuri kwako wewe, lakini maadamu kina madhara kwa mwenza wako, hutakiwi kukitenda, hutakiwi kukifanya, hutakiwi kukitekeleza, kwa sababu utaleta madhara kwake yeye, na ni kitu ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallama katukataza. Pia tunaishi na jamii iliyotuzunguka, jamaa zako, ndugu zako, kile ambacho ni madhara kwake yeye usikifanye. Usitengeneze mipango ya kwenda kupora mali yake, usifanye mipango ya kwenda kudhuru afya yake, usifanye mipango ya kwenda kudhuru familia yake. Hii ni hatari mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ishi katika maisha ambayo kila mmoja atatamani kuwa kama wewe, usimdhuru na pia usijidhuru mwenyewe afya yako. Kuna watu ambao akiona maisha yamempiga, maisha yamekuwa magumu kweli, anahisi ni bora kunywa sumu, anaona bora nijitoe uhai, bora nijimalize, maisha yamekuwa taiti, anahisi ya kwamba bora ajirushe kutoka ghorofani akwishilie mbali. Hili ni jambo ambalo ni hatari sana, na endapo tutafanyia kazi hadithi hii, basi itakuwa ni kheri kubwa sana na ulimwengu utakuwa katika amani. Na ni mengi ambayo wanawachuoni wameyazungumzia kuna kwa hadithi hii, ndugu zangu katika imani, lakini tutosheke na haya machache ambayo ulama wameyaelezea na kisha pia tuyafanyie kazi. Hadithun hasan, ni hadithi ambayo katika daraja hasan, rawahu Ibn Majah wad-Daraqutni wa ghayruhuma an Amr ibn Yahya an abihi an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fa asqata Aba Sa'id wa lahu turuqun yuqawwi ba'daha ba'dha. Hadithi hii ingawa baadhi ya wanawachuoni wameelezea kuwa iko katika daraja ya mursal, ni hadithi ambayo ni mursal, lakini ulama wengi wakasema ya kwamba inakuwa sahihi kutokana na baadhi ya hadithi na pia baadhi ya njia zake kuipa nguvu hadithi hii na kuipa nguvu njia hii. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atufanyie wepesi, tuwe ni watu ambao tunayasikiza maneno yaliyokuwa ya khairi na kuyafanyia kazi. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaika wa jazakumullahu khaira.